Hongera kwa mchezo ambao mmecheza siku hii ya leo dhidi ya Dodoma Jiji. Mmepata alama 3. Ulikuwa ni mchezo wa namna gani wewe kama nahodha?
Kwanza tunashukuru Mungu tumepata alama tatu, kwa alama tatu muhimu, maana tumejipambana wachezaji wenzangu, benchi la ufundi tumejitoa, tumefuata maelekezo, tumeweza kupata pointi tatu muhimu, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Leo tumeona kulikuwa na mabadiliko, kuna maingizo mapya pia kwenye kikosi chenu. Yameweza kuwa na faida gani kwenye mchezo wenu wa leo siku hii dhidi ya Dodoma Jiji ambayo ilikuwa inaonekana kuweza kutumia vizuri uwanja wake wa nyumbani?
Niseme mpira ni mchezo wa kutegemeana. Kwa hiyo wamekuja, tumeongeza nguvu na tuliokuwepo, tumeshirikiana kwa pamoja, tumeweza kupata hichi tunachokipata.
Hii ni clean sheet yako ya ngapi na ina maana gani kwako kwa msimu huu?
Hii clean sheet ya 6. Nafikiri tunaendelea kupambana. Ukipata nafasi ya kuanza unapambana, unasaidia timu, vile vile unapambania ndoto zako, unapambania maisha yako, niseme unapambania kile ambacho wewe unatakiwa ufike sehemu fulani. Kwa hiyo nikipata nafasi nitazidi kupambana, kupambania timu, vile vile kujipambania mwenyewe. Hivyo tu.
Kuna namna ambavyo tunaweza tukasema unastahili kuwa moja kati ya makipa bora nchini mpaka sasa kwenye wale wanaoongoza kwa clean sheet, I mean kwa saves, na wewe upo kwenye hiyo orodha. Hii inatoa tafsiri gani kwa upande wako na coach wa magolikipa kwa timu yako?
Nafikiri siwezi nikasema mimi bora, ila ubora unakuja baada ya kupambana, kujituma. Mechi kishaisha watu watasema, kama kuna kusema watasema, lakini mimi bado sijawa bora, nazidi kupambana ili niweze kufika sehemu fulani. Kwa hiyo siwezi nikasema mimi ni bora, hapana, mimi sio bora. Vile vile nashukuru kocha wetu wa makipa Shaban Kado anazidi kutupushi, anatupa vitu muhimu jinsi ya mechi hii tunakutana na kitu hiki. Kwa hiyo tunashukuru aendelee kutupushi ili tuweze kufika malengo yetu, pia malengo ya timu.
Kuna ugumu gani kufundishwa na kocha ambaye umecheza naye? Kwa sababu wakati unaingia kwenye kocha Shaban Kado alikuwa ni mchezaji, lakini sasa hivi yeye kawa kocha wako na wewe umebakia kuwa mchezaji.
No, hakuna ugumu. Mpira ni kama familia. Kwa hiyo yeye ametoka sehemu moja akaja sehemu nyingine, kwa hiyo tunazidi kushauriana, kupushiana ili tuweze kufika sehemu. Yeah.
Hii ni mara yako ya kwanza kuwa nahodha kwa maana ya katika timu ambazo umepita. Kuna mzigo gani wa kuwa nahodha nje ya uwanja na ndani ya uwanja?
Hakuna mzigo, kikubwa tu ni kupambana, kujua majukumu yako unapokuwa uwanjani na nje ya uwanja. Basi nafikiri hakuna ugumu wowote. Kikubwa tu ni kupambana ili timu ya watu ikae sehemu salama, lakini sisi pia wachezaji malengo yetu yaweze kukaa sehemu nzuri. Kwa hiyo hakuna ugumu, hakuna ugumu niseme. Ukiwa uwanjani unafanya kitu vya uwanjani, lakini ukiwa nje unafanya vitu vya nje ya uwanja.
Ukiwa golikipa na bila shaka unakuwa kwenye insha ya uwanja, ni namna gani ambavyo unaweza kufikisha ujumbe kwa mchezaji ambaye anacheza eneo la ushambuliaji?
Ya, nachoshukuru Mungu kwamba wachezaji wenzangu tunaelewana. Kwa hiyo naweza nikampelekea labda ujumbe sentafu, labda namba 5, namba 4, bwana hivi na hivi, mbele hivi na hivi, waseme hivi. Tunashukuru Mungu, yani tunaelewana na ndio maana haina ugumu sana, kwa sababu tumekaa kwa muda mrefu, tumekuwa as a family. Kwa hiyo anapokosea mwenzako unamwambia, anapopatia unamwambia azidi kupush. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu pia anatupambania, kwa sababu hatuwezi kusema sisi wenyewe, lakini bali bila yeye hatuwezi kwenda hivyo.
Kuna namna ambavyo wewe kuwa kapteni imekudrive at least kuongeza kitu kwenye kuipambania timu, maana ni upepo wako leo umeondoka na ushindi.
Niseme tu ni kupambana tu. Ukiwa kama kiongozi unatakiwa ufanye vitu vya uongozi, lakini majukumu yako ni kucheza. Kwa kazi yangu mimi ni kucheza ili timu ya watu ibaki sehemu salama, lakini pia sisi tufike sehemu salama. Kuwa kapteni nasema nishukuru tu viongozi hawa benchi la ufundi wameniamini, lakini mimi niseme ni kapteni msaidizi, sio kapteni mkuu. Kwa hiyo leo nimeaminiwa mimi, nimepewa kitambaa. Nashukuru Mwenyezi Mungu tumepata tatu kwa mara ya kwanza na kuwa kapteni na kupata pointi tatu muhimu. Hivyo na yani kikubwa ni kushukuru sana.
Umeletewa goalkeeper mpinzani ambaye ni wa kimataifa. Huyu anakupa challenge kiasi gani? Ametoka kwenye kikosi cha Singida, yupo kwa mkopo kwenye timu yako. Hii inakupa changamoto kiasi gani?
Ya, niseme kuja kwa Kamara inaongeza chachu ya kuzidi kupambana. Kwa hiyo kaingia kwenye familia, sisi ni familia, popote unapokwenda kufanya kazi au mwenzako anapokukuta au wewe unapoenda kumkuta mwenzako sehemu fulani, mnapushana, mnasaidiana kwenye makosa, mnaelekezana. Nafikiri amekuja wakati sahihi. Tunashukuru amekuja, tunazidi kupambana.
Wote tunashikamana mikono, akipewa nafasi mimi namuombea kwa Mwenyezi Mungu, lakini yeye pia akipewa namuombea Mwenyezi Mungu afanye vizuri. Mimi pia nikipewa nashukuru Mungu, napambana. Nikipata matokeo sipati matokeo mimi tu, tunapata as a team. Kwa hiyo tunashukuru amekuja, tunapambana, tumeshikamana, tutazidi kwenda mbele.
Bila shaka uko kwenye kama half management hivi, kwa sababu sasa hivi benchi la ufundi mnaongea straight. Malengo yenu mpaka sasa hivi hamko eneo zuri, ni yapi?
Malengo ni makubwa. Kwanza malengo ni kubakisha sehemu salama timu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuna push tuweze kukaa sehemu nzuri ili timu ikae sehemu nzuri na sisi pia tuweze kukaa sehemu nzuri.
Yona, ulichagua kwenye dirisha kubwa, ulichagua Pamba Jiji mbele ya Young Africa. Nini ambacho kikufanya uikatae dili la Yanga na ukubali dili la Pamba Jiji?
Kwanza niseme ofa inapokuja huwezi kuikataa. Huwezi kukataa ofa. Kwa hiyo nimestahili kuwa Pamba, niko Pamba. Kwa hiyo kila kitu ni wakati. Kama nitahitajika kwenda sehemu nyingine, sio Yanga tu, sehemu nyingine nikihitajika kwenda, tukielewana tunakwenda, lakini nao niko Pamba Jiji, ndio maana naitumikia Pamba kwa wakati huu. Kwa hiyo
Mara kadhaa wachezaji wamekuwa wakisikika wanalalamika kwamba pengine kuna watu wamewasilibia wakati wa madili yao yanakuwa yanakuja kuelekea kwenye timu kubwa. Kwako hilo haikuwa kikwazo?
no, mimi kwenye vitu kama hivyo huwa siamini. Mimi naamini kama riziki yangu mimi iko Pamba nitakuwa Pamba. Kama riziki yangu itakuwa sehemu nyingine nitakuwa sehemu nyingine. Kwa hiyo riziki yangu mimi iko Pamba ndo napata riziki, na riziki anatoa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kanionyesha Pamba, niko Pamba nafanya kazi. Kwa hiyo malengo ni kufanya vizuri tu.
Malengo yako ni yapi sasa?
Kila mtu ana malengo, ana timu pia ina malengo. Kwa hiyo kikubwa ni kufanya kile kinachohitajika kwa wakati sahihi. Kwa hiyo no, Yona Amos ni kawaida tu, niseme ni wa kawaida.
Kwa hiyo unamuona wapi Yona Amos baada ya msimu huu?
Kwa hiyo tutazidi kupambana ili tufike malengo. Kikubwa zaidi ninachosema mimi ni kwamba hatujui kesho yetu, kwa sababu tukipambana, tukipush, timu ikikaa vizuri na mchezaji pia anakaa sehemu nzuri. Yeah.
Nimeona mkuu wa mkoa leo mlikuwa naye kwenye michezo, ambaye ndo mlezi wenu mkuu bila shaka wa timu yenu. Umefarijika kiasi gani? Lakini mpe neno moja kwa sababu nimeona amewapa mkono wa pongezi.
Niseme tunamshukuru sana sana, anatupush kama familia ya Pamba, lakini pia masa yao ni kubwa, anatusaidia, lakini sio mheshimiwa mkuu wa mkoa tu, hata lasi manake ni niseme ni mkurugenzi wa jiji, naye anafanya jinsi inavyoweza ili timu iweze kukaa sehemu nzuri. Kwa hiyo tunawashukuru sana sana, waendelee kutusupport. Hii ndio timu yao, hawana timu nyingine. Kwa hiyo wapo sehemu fulani, wao pia waendelee kutupa hamasa zaidi, lakini pia kuwapa hamasa mashabiki ili waje viwanjani kutusupport hicho. Kwa hiyo tunawashukuru sana sana.